Ufugaji wa kuku, hasa wewe unayetaka kuanza au wewe mfugaji wa siku nyingi, leo nataka nikufundishe uzuri wa kutumia Economy Chicken Cage kufuga kuku, awe ni kuku chotara, kuku wa mayai layers, ama kuku wa nyama broiler. Ukitumia hii mfumo wa Economy Chicken Cage, kwanza huu mfumo ni H-type, iko hivi, tunajenga ngazi moja, utaongeza nafasi katika banda lako. Sehemu ya kufuga kuku 200 ukitumia H-type unaweza ukafuga kuku mpaka 500. Lakini ya pili, hii H-type, eneo hilo hilo au banda hilo hilo unaweza ukawa na variety, ukafuga either broiler, ukichoka broiler ukafuga layers, ukichoka layers ukafuga kuku chotara. Eneo hilo hilo, kifaa chako hicho hicho, unafuga kadri unavyopenda, unakuwa huru. Lakini kingine kizuri cha hii Economy Chicken Cage ni kuwa tunatumia mfumo wa maji rafiki kwako wewe mhudumu, lakini pia kwa kuku. Kwa mfano, kama eneo lako una matenki ya juu, tutayatumia hayo hayo katika kutengeneza mfumo wa maji utakaoingia kwenye hizi cage. Lakini ya pili, tunatumia hizi nipple drinking system imara na bora. Kwa hiyo tunapunguza ule uwezekano wa mabomba kuziba, lakini uwezekano wa hizi nipo kuvujisha maji. Sio kama ule mfumo wa keji za mchina, kila baada ya muda lazima ufumue mabomba uweke upya, kwa sababu muda mrefu mabomba yanakuwa yameziba. Lakini cha pili, zile keji za mchina wanatumia vitenki vidogo, kwa hiyo utabidi uweke maji mara kwa mara kwa siku, ambayo hiyo inakuongezea usumbufu, lakini inakuhitaji utumie muda mrefu kuhudumia kuku. Jambo lingine zuri, hizi keji unaweza ukafuga kifaranga cha siku moja na kuku akawa kuku mkubwa ukiwa eneo hilo hilo, kwa sababu hizi keji ni horo, ni kama ambavyo ungefugia kuku chini. Kwa hiyo haina ile complication kama zile keji za mchina au zile keji za mbao au zile local keji za wengine wanazotengeneza, ambao unakuta vyumba ni vidogo, kuku wanabanana, lakini hilo eneo kuku hawatembei, hawana raha, wanaongeza stress na wanapunguza mazao shambani. Lakini kitu kingine kizuri, sisi keji tunatumia chuma, hatutumii mbao au hatutumii vile vyuma rahisi kwamba ni rahisi kukatika au rahisi kupata kutu au kuharibika. Kwa hiyo ukishatumia hizi Economy Chicken Cage unakaa nazo muda mrefu, hata zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo hizo gharama ulizotumia mwanzoni utaenda muda mrefu na miaka mingi. Lakini jambo lingine zuri, hizi keji tunajengea shambani kwako, na sisi sio unatutumia pesa ili tununue material. Hapana, unanunua material sehemu unakoijua kwa gharama unazojua. Sisi tunatuma mafundi wanakuja kujenga. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kwanza kuwa na usalama wa pesa zako, mbili, kununua vitu bila kushinikizwa au kulazimishwa. Lakini jambo lingine la mwisho, sisi tukishajenga hizi keji tunaendelea kukusimamia, kukupa ushauri na kuendelea kukupush ili uendelee.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.